Nebukadreza. Mwambie unafahamu habari za Nebukadreza? Mwambie unafahamu habari za Nebukadreza? Anasemaje? Ndio au hapana? Anasemaje? Sikiliza nikwambie, Nebukadreza kuna vitu alivifanya kwenye utawala ya ufalme wake. Alipofanya vile vitu akajisahau kwamba yeye ni mwanadamu, akaanza kujiinua, akasema hivi vitu nimefanya kwa akili zangu. Akasema hivi vitu nimefanya kwa ujanja wangu. Akasema hivi vitu nimefanya kwa hela zangu. Akasema hivi vitu nimefanya kwa sababu ya maarifa yangu. Akasema hivi vitu nimefanya kwa sababu ya nguvu zangu. Unajua kitu gani kilitokea? Nebukadreza, Biblia inanieleza kwamba akachukuliwa na Mungu. Mungu alikuwa anataka kumchomoa roho ya kiburi, roho ya kiburi, roho ya kubeba utukufu. Sikiliza, Mungu anaweza akakushughulikia hata miaka 7 ili kiburi kiondoke. Mungu anaweza akakushughulikia hata miaka 20 ili kiburi kiondoke. Kuna wengine wana viburi vya fedha. Kuna wengine wana viburi vya uzuri wao, vya sura yao. Mwingine ni mweupe, mwingine ni mweusi, mwingine ni handsome, mwingine ni beautiful. Wana kiburi kwa sababu ya maumbile yao. Kuna mwingine ana kiburi kwa sababu ya umnane. Kwa sababu mwingine ana kiburi kwa sababu ya wembamba wake. Kuna mwingine ana kiburi kwa sababu ya unene, ana shape lake. Mungu anapomshughulikia mtu, mpaka kile kiburi kitoke, kinaweza kikakugharimu. Sema inaweza ikakugharimu.
Inaweza kugharimu.
Inaweza ikakugharimu miaka 7 au miaka 20 au miaka 30, unashughulikiwa mpaka kile kiburi kinafanya nini? Kinaishi. Sikiliza. Biblia inanieleza kwamba Nebukadreza alikuwa mfalme. Alipokuwa mfalme, anasema alipojiinua akaona vile vitu amefanya yeye. Biblia inasema Mungu alichukizwa. Sema ogopa sana Mungu asichukizwe juu yako. Mwambie angalia sana Mungu asichukizwe juu yako.
Angalia sana Mungu asichukizwe.
Kitu kilichotokea baada ya Mungu kuchukizwa, Biblia inanieleza kwamba Nebukadreza alikuwa ni mfalme. Leo unapozungumzia habari ya ufalme, unazungumzia habari ya rais wa nchi. Nyakati zile aliitwa mfalme. Biblia inaniambia kwamba akachukuliwa, akatolewa kwenye ufalme. Alipotolewa kwenye ufalme, akapelekwa mpaka porini. Porini katikati ya mbuga ya wanyama. Katikati ya mbuga ya nini?
Ya wanyama.
Alipokuwa kule kwenye mbuga za wanyama, akapigwa upofu, watu wasimuone. Alafu Mungu akapiga ufahamu wake. Yule mtu mfalme alitolewa kwenye kiti cha ufalme, akaenda porini, akaanza kula vyakula vya aina mbili vya ajabu. Sema kiburi kinaweza kikakufanya utoke kula vyakula vizuri ukale vyakula vya ajabu.
Kiburi kinaweza kukufanya utoke kula vyakula vizuri ukale vyakula vibaya.
Kwa sababu alipofika porini, Mungu akapiga ufahamu wake. Kwa sababu memory ya mwanadamu ipo kwenye ufahamu. Akapigwa ufahamu. Alipopigwa ufahamu, akaanza kula mavi ya motomoto, mavi ya faru, mavi ya tembo, mavi ya motomoto, yale ndio chakula chake. Ndio chakula. Mtu aliyekuwa anakula kwa anasa, anakula kwa mirija, anakula yani chochote anachotaka. Akaenda kula nini? Mavi ya nini? Ya tembo, ya faru porini. Biblia inaeleza akaanza kula na nyasi laini laini. Akaanza kula na nyasi. Hebu mfalme, hebu ashumu leo rais, Rais wa nchi yoyote anaanza kula nyasi, yuko katikati ya pori. Anasema Biblia inaeleza kwamba akaota manyasi kwenye mwili wake, akaota manyoya kama nyani kwenye mwili wake, akitembea kama sokwe sijui. The president so alikuwa rais, lakini Mungu akamshughulikia. Angalia, naongea na mtakatifu wa Mungu, akamshughulikia mwaka wa kwanza, akamshughulikia mwaka wa pili. Mvua ni yake, jua ni lake, shida ni yake, kula kwa tabu ni kwake. Mwaka wa tatu Mungu anamshughulikia. Mwaka wa nne Mungu anamshughulikia. Mwaka wa tano Mungu anamshughulikia. Mungu haangalii chochote, anadili kunyofoa kile kiburi kilicho ndani ya moyo. Mwanadamu akiwa na kiburi, kunyofoa hicho kiburi ni hatari sana. Mungu anasema alikaa kule porini yule Nebukadneza miaka 7. Miaka 7 hakuna mwanadamu yoyote aliyewahi kumwona. Watu wanaulizana, Nebukadneza hayupo kwenye kiti cha ufalme. Alafu sasa angalia Mungu alichofanya kitu cha ajabu. Kwenye kiti chake cha ufalme akapiga upofu. Hakuna mtu yoyote kwenda kutawala pale kwenye kile kiti cha ufalme. Mungu alipomshughulikia miaka hiyo 7 akamrudisha Nebukadneza. Mungu akatia ufahamu kwa mtu mmoja, akatikati ya wengi Mungu akarushia ufahamu kwa mtu mmoja. Mtu mmoja akasema, jamani, mbona mfalme wetu kama hayupo? Mfalme wetu kama hayupo. Jamani, yuko wapi? Hebu twende tukamtafute. Wanaenda kumtafuta, ndio wanamuona miaka 7 ndio wanamkuta katikati ya pori. Limekuwa kama linyani fulani. Liani lina manyoya ya mwili mzima kuanzia kichwani mpaka miguuni. Sio huyu hapa. Ndio wanafika pale, wanaanza kufanya nini? Wakamchukua, wakampeleka sehemu fulani, wakaanza kumnyoa manywele yote usoni, yani kunyoa manywele mwili mzima ili awe kama binadamu. Yote hiyo Mungu alikuwa anashughulikia kiburi. Mwambie rafiki yangu, how are you?
How are you?
Mwambie how are you?
How are you?
Mwambie sauti yako siisikie. Mwambie how are you?
How are you?
Mwambie I'm fine.
I'm fine.
Mwambie it is well.
It is well.
Anasemaje?
Yes.
Mwambie anasema yes.
Yes.
Barikiwe na Bwana. Haleluya. Mwambie akikushughulikia Mungu kama anachomoa kiburi ni hatari.
Akikushughulikia Mungu kama anachomoa kiburi ni hatari.
Unanipata vizuri?
Amina.
Sasa walipoenda kumnyoa manyoya yale manyoya kama yale, nani ambaye kumuona soko? Soko, nyosha kidole. Ndivyo alivyokuwa yule mfalme akiwa porini. Akanyolewa manywele yote, ndio wakamrudisha kwenye kiti cha ufalme. Hey. Ndio pale akawa mnyenyekevu, anasema wewe Mungu pokea sifa na utukufu. Hata vigelegele hamna. Alipokaa kwenye kiti kile, Mungu akaanza kusema pokea sifa, unastahili sifa, wewe ni Mungu kweli, umenipa adabu, umeninyosha, umenipa.